Sasa hamna shida. Yaani mimi nafikiri labda ningekuja nyumbani. Alafu unajua nyumbani ndo tungezungumza vizuri. Si unajua tena mambo ya kuongea kwenye simu baba.
Maliza basi kuongea na simu, nipe funguo. Pako wazi.
Eh.
Ina maana huyo mtu bado anaongea na simu tu. Makubwa.
He? We vipi mundani kwangu?
Kumekucha, kumekucha.
Nikuulize wewe, we ni nani?
Nikuulize wewe ni nani kwenye chumba cha mpenzi wangu umeingia umefuata nini? Au ndio mlikuwa mnanisaliti na mpumbavu mwenzio?
God have mercy upon us.
Alikuwa amekuficha chini ya uvungu au kwenye kabati humo? Ina maana yote ulikuwa unafanya mpenzi wangu ulikuwa unatusikiliza we dada.
Umu mimi ni kwa mpenzi wangu, au wewe ni mpenzi wako gani ambaye unamsemea huyu?
Get ready, get ready, get ready, get ready. I wonder.
We njoo hapo niambie. Huyu ni nani?
Ngoja kwanza. Msije mkawa mnaanza mnanichanganya. Kuoga kwangu mimi sasa ndo nimepatwa na mapepo au unaona kama majini. Mnanichanganya. Wewe nimekuacha humu ndani. Huyu ametokea wapi? Nisije nikawa nimekaa na visoke usiku. Kumbe ni wewe. Hem, niambie kwanza, wewe umetokea wapi?
Haya ni makubwa. Hivi mnajua siwaelewi kabisa.
Bado
Maana mimi humu ni ndani kwa mpenzi wangu. Nyie mmetokea wapi?
Hapo msinifanye mjinga. We dada, leo nakunyoa na chupa, nieleze vizuri. Njooni mniambie, msinishangae.
Mbona sijakosea chumba lakini?
Kelele nini? Naomba mniambie. Ni nani huyu?
Baby, si ulisema wewe kama hizi usipende.
Sasa, kwa hiyo sasa umeamua utembee na demu wangu, si ndivyo?
Demu wako kivipi? Mbona mnanichanganya? Imekuwaje kwani?
Okay. Hii nguo ni ya mpenzi wangu huyu hapa Kichuna. Na sasa hivi tulikuwa tunajilimbwasa. Haya, wewe imekufikiaje fikiaje? Umeitoa wapi?
Aha. Kwa hiyo ndo tabia zenu.
Huyu hapa ni mdogo wangu.
Ni mdogo wako.
Huyu ni mdogo wangu. Tunakaa geto hili hili moja. Na huyu hapa ni demu wako, si ndio?
Eh.
Sasa mimi kitu ambacho nimekinotice
Blaza. Geto kuko wazi? Nidhania funguo unayo hapo.
Okay. Na hiyo nguo ya ndani ni ya nani?
Ah, subiri nikwambie. Unajua hii nguo ni ya kwangu. Mimi nilikuwa na fomu ndani, nikasema wewe nikaanike nguo. Nimeenda kuanika nguo zingine nje, nikasema hii nguo ndani natakiwa kustiriwa, nimekuja kuanika ndani. Sasa nikawa nimeweka hapo ndoo nje jamani. Eh.